Infinix Note series, haya ni moja kati ya matoleo mazuri na bora zaidi ya simu za Infinix. Kama wewe ni mtumiaji wa simu za Infinix, naamini utakuwa unafahamu hili. Kwa kufahamu hiyo basi, hapa nipo na simu nyingine mpya kabisa ya Infinix Note 10 ambayo hii imeingia sokoni rasmi Juni 2 mwaka 2021 huko nchini India. Simu hii yenye uzito wa gramu zipatazo 176 ina urefu wa milimita zipatazo 173.2 ikiwa na upana wa milimita zipatazo 78.7 na ikiwa na wembamba wa milimita zipatazo 8.8. Simu hii pia ina sifa nzuri na bora zaidi. Miongoni mwa sifa hizo ni kwamba simu hii ina uwezo mkubwa zaidi wa kamera za nyuma pamoja na kamera ya selfie. Tukiachana na hayo ni kwamba simu hii pia ina uwezo mkubwa wa betri, betri ambayo inaweza kudumu na chaji kwa muda mrefu zaidi. Pia simu hii ina kioo kikubwa ambacho hiki ni cha Super Fluid Display. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hii ya Infinix Note 10. Kwa upande wa sifa za kioo ni kwamba simu ya Infinix Note 10 inatumia kioo kikubwa cha inchi 6.95 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 114.7. Kioo hiki ni cha IPS LCD capacitivity touch screen kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kioo hiki pia kina resolution ya 720 kwa 1640 pixel. Pia kioo hiki kina ulinzi maalum ambao huu unasaidia kioo hiki kisiweze kuporuzika au kuvunjika kwa urahisi zaidi. Na ulinzi huu ni pamoja na Corning Gorilla Glass 3 pamoja na 2.5D covered glass. Kwa upande wa sifa za kamera, simu ya Infinix Note 10 ina uwezo mkubwa zaidi wa kamera. Kwa upande wa nyuma, simu hii ina kamera 4. Kamera kuu ikiwa na uwezo mkubwa wa megapixel zipatazo 64, kamera ya pili na megapixel 5, kamera ya tatu na megapixel 2 na kamera ya nne hii ni aina ya VGA. Na kamera hizi zina teknolojia ya autofocus, digital zoom, geotagging, panorama, HDR pamoja na face detection. Na kamera hizi zina quad LED flash zikiwa na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Na kwa upande wa mbele, simu ya Infinix Note 10 ina kamera mbili za selfie ambayo kamera kuu ina megapixel 16 na kamera ya pili na megapixel 2. Na kamera hizi zina teknolojia ya Face ID, HDR pamoja na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu ya Infinix Note 10 inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 11 ikiwa na chipset ya MediaTek Helio G80 ikiwa na CPU ya octa-core ya 2 kwa 2.0 GHz Cortex A75 na 6 kwa 1.7 GHz Cortex A55. Na simu hii inasaidiwa na RAM ya GB6 pamoja na internal storage ya GB zipatazo 128. Kwa upande wa uwezo wa betri ni kwamba simu hii ya Infinix Note 10 inatumia betri yenye uwezo mkubwa zaidi, betri ambayo haitoki, yani non removable battery, betri ambayo ni aina ya lithium polymer ikiwa na uwezo wa miliampere hours zipatazo 5200. Na betri hii ina teknolojia ya fasting charge ya wati zipatazo 18. Na kwa upande wa bei, simu hii utaipata kwa nchini Tanzania kwa shilingi 460,000 na nchini Kenya utaipata kwa shilingi 21,400. Lakini kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei ya simu hii mpya ya Infinix Note 10. Kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi usisahau kudrop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.